Thanks for tuning in in Mission TV. Yes, tunasemanga tu God is good and all the time God is good. Happy New Year 2025. Mungu ni mwema, ametuvukisha mwaka. Tumeona wema wake kwa hakika, fadhili ni zake milele na milele. Yeye ndiyo Mungu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Ametuvukisha tukiwa wazima na ndiposa tunasema tu ni shukrani. Mwaka umevuka, tutaanza na Bwana tumalize na Bwana. Nasemanga kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Kila kitu kilicho na mwanzo hapa duniani kina mwisho wake. Kina mwisho wake. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumeanza mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio. Let be the year of prosperous, the year of joyable. Mission yetu tunasemanga tu ni watu wamjue Yesu Kristo, watu wajue neno la Bwana, watu wamjue Mungu, watu waache dhambi. Mission is to rescue people from the hand of the devil. The devil is kidnapping the people of God. We want to rescue people, people to know God more about this channel. Tunasemanga ni asante sana, watu waokoke, wamjue Mungu, kwa maana Yesu ndiyo Bwana aliyekuja kutuokoa dhambi zetu hapa duniani. Mwaka huu wache ukuwe mwaka wenye faraka, mwaka wenye baraka. Mungu akutangulie, Mungu awe kiongozi wako popote unapopitia. Mwaka mpya Mungu akutangulie, awe nguvu yako. Mambo yote ambayo utaanza, wacha Mungu akuwe nguvu yako. Tunasemanga kazi za shetani zishindwe katika jina la Yesu. Hivyo ndio kuko. Leo sina mengi, ni kuwa wish to the happy new year. Because our Lord is good and all the time God is good. Yeah. God is good and all the time God is good. Paulo alipoanza safari ya kwenda Damascus, kwenda kubetray the people of God, alienda kusumbua watu wa Mungu. Paulo alihangaisha watu wa Mungu. Paulo alihangaisha watu wa Mungu sana. Alianza safari kwenda Damascus. Mwamba wake Mungu ulimwita Paulo. Mungu alimwita Paulo. Paulo, Paulo, mbona wanitesa? Mbona unasumbua watu wangu? Mbona unasumbua watu wangu? You know God is our shepherd. Is the only God, the mysterious God, who say to not touch my anointed one. Usiguse yule ambaye nimechagua. The anger of the Lord is tough. The anger of the Lord is tough. Is the creator, the Lord of all universe. Mwaka huu wa 2025, maisha yako yasirudi kuwa vile tena. Ile mitego ambayo ulikuwa umewekewa mbele, wacha iteguliwe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu. There is no believe in Jesus Christ. Paulo alitesa watu wa Mungu sana. Usikuwe kama Paulo kuhangaisha watu wa Mungu.
Mungu atakasirika na wewe. Kumbuka macho ya Mungu ni makali sana. The God said, "Do not hide. I feel heaven and earth." Unafanya maovu, unaingia sijui chini ya kitanda, unafikiria Mungu hakuoni. The Lord is there for us. Let us go in the book of John, John chapter 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. He was in the beginning with God. Neno lilikuwepo hapo mwanzo na Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa na Mungu. And the Word was God, na neno alikuwa Mungu. Sijui kama tunapatana. Be careful, sikia hili neno vile linasema. In the beginning was the Word, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men. The light shine in the darkness, and the darkness has not overcome it. Twende mpaka 14. And the Word became flesh and dwelt among us, and we have seen his glory, glory of the only Son from the Father, full of grace and truth. Tumwamini Bwana Yesu. Alikuja hapa duniani kwa ajili yangu na wewe, ili tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Baba Mungu, tuongoze katika hii mwaka, Jehova. Yale magumu ambayo tumepitia ile mwaka, Bwana, yaondoke katika jina la Yesu. Badilisha Bwana. Mungu, wewe unayeinua wanyonge kutoka kwa mavumbi, unawakatisha na wafalme. Uliinua mfalme David, ukamtoa kuchunga kondoo hadi mfalme. Bwana unaweza, uliyoyatenda Jehova utatenda na tena. Search for this again, again and again. It is falling, I don't know why. So I want to thank all people who have been subscribing to my YouTube channel. Tunasema tu ni asante. Continue subscribing because we will go far when we are reading the word of God. God cannot forsake you. Ahadi zake ni za milele. Ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mateso unayopitia hivi leo hayalinganishwi na utukufu ambao Bwana amekuwekea mbele. Unaweza kuwa unaona unateseka, unapitia hii maisha, unasema hii maisha ni magumu sana, kwani nilizaliwa nikuje kuteseka? Si afadhali tu nikufe niondoke. Mungu ako na sababu ya kukupitishia kwa hayo maisha ili kukuongezea imani. God cannot forsake you. Na Mungu anajua yale unayopitia, anajua haja ya moyo wako, anajua kile unataka. God is there for you. God of Israel. God who fight for Israel will fight for you this year 2025. He will not forsake you. The devil will not kidnap the people of God again. Our mission is to rescue people from the hand of wicked, from the hand of Satan. Our mission We need all people to know the word of God. Watu wamkaribishe Yesu moyoni. Believe in him. Alikufa msalabani akabeba dhambi zako. Bwana alimfufua kutoka wafu. Naamini yeye ni Bwana wa maisha yako, mkaribishe moyoni mwako na uache dhambi. Dhambi ndio zitakutenganisha na Bwana, zitakutenganisha na Mungu. Because God said, let us make man in our own image. We are the real image of our heavenly Father, invisible God. Mungu anafanya kazi na watu. God is using people to do his work. Mungu anatumia mitume kufanya kazi yake. Na ndiyo maana Mungu ananitumia mimi kufanya kazi yake. To pass his message to our beloved one. Wale waliopotea, wale ambao wamefungwa na minyororo ya mwovu shetani, wanafunguliwa katika jina la Yesu. God is there for you. Do not fear, do not worry. Kila kitu kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Mwamini Yesu, kwa maana there is new life in Jesus, the life without end. Maisha ya milele yako katika Bwana Yesu. Usiwaze utakula nini kesho. Kesho itajishughulikia yenyewe. Ndege wa angani wanakula na kuishi. Bwana asema, usisumbuke na jambo lolote. Niwachie mimi niliyotenda kutoka kitambo wakati wa Musa. Hata leo nitatenda zaidi. Jesus Christ is there for you. He loved us, anatupenda sana. Si kawaida kufika mwaka mpya. Ni kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wetu. To reach the new year is not our strength. God have a big plan on your life. You will not suffer. Mungu hawezi kukuaibisha kama unamwamini. Mungu ana wale ambao wamevunjika mioyo, nataka kuwaambia hivi leo. Leo hii Mungu anafuta machozi yenu. Mambo yako mabaya ambayo ulikuwa unapitia na kuteseka, hutateseka tena. God is there for you. Don't worry. Hata kama unapitia shida, wewe omba Mungu, wewe tukuza Mungu tu. Kama unapitia shida gani hii na hii na hii, tukuza Mungu tu. Siku moja, ipo siku, ipo siku tutakuja kufurahia milele. God is there for us. Kama hukuangi na matumaini, tafuta mahali pa kuandika. Write the word hope. You can write the Romans chapter 5 to 5, Romans chapter 15 to 13, Romans chapter 31 to 24. Love inaitwanga upendo. Kumbukeni Yesu Kristo alisema, amri moja nawaachia ni mpendane. Love.
John chapter 13, 34 to 35. 1 John 3 to 11. 1 John 3 to 1. 1 John 4, 7, 10 to 9 to 19. Patient. Mvumilivu hula mbivu. Patient, mvumilivu hula mbivu. You can read Romans chapter 5, 3 to 5, James chapter 1, 2 to 4, Psalms chapter 37 to 7, Psalms chapter 40 to 1. Kuwa na matumaini kila wakati tunapomwomba Mungu, kwa maana Mungu ni muweza, aweza yote. Mungu yuko kwa ajili yetu, kwa maana yeye anaweza, ni muweza wa kila kitu. This is a wonderful day, the day God has granted for us. Kajua kanawaka vizuri. Sifa hizi ni zako Bwana. This is the work of God. This is the work of God. 2025. The work of God 2025. Many people are from Watu wengi wanasafiri kila mahali, wanaenda kwa shughuli zao. Mungu wacha watangulie, Mungu awe nguvu yenyu mnapoanza huu mwaka wa 2025. Mbarikiwe sana. Continue to subscribe on my YouTube channel. Share, like and comment. Happy New Year 2025.